Weka time kwa sababu ya watu.
Haya, saba ni sawa.
Sawa. Bunge power. Leo nataka kuguzia mambo kadhaa. Leo kuna mambo mengi ambayo yamefanyika ambayo yalikuwa maajabu. Kulikuwa jana na huko Mwingi, not Mwingi, Mutitu. Mutitu ya ndoa ama kuna itangwa Mutitu constituency. Ile ya Mheshimiwa Bai, Nimrod Mbai. Alikuwa anadhania kwamba atastua vile alienda kustua Kitengela mtu wa Kenya Power. Yaani nasema na huko kwetu huko mahali ambayo kunaitwa Kitui County Mutitu constituency. Nimrod Mbai akakuja na goons waje kustua mama MCA tu wa Central. Lakini baada ya kustuliwa yeye ndiye aliwastua kwa sababu watu walimchapa, na shida ni kusema kwamba in Kambaland sisi tuko nyuma ya Kalonzo, hatuna mambo ingine, na ukiongea mambo ya Kasongo hapa ujue huko hatarini. Sasa hiyo ndio ilikuwa shida. Sasa nikashindwa, kwani ukweli ni mbaya? Yaani kwani Wakenya mnapenda kudanganywa aje? Nikisema ukweli nina shida. Sasa baada ya Nimrod na watu wake wasitue watu, yeye ndiye alistuliwa na ni MCA msichana tu mdogo kama Kasheri. Hapo nimehama. Leo ilikuwa maajabu, nikaona kama macho yangu hayaoni vizuri nilipomuona James Orengo akiingia State House. Yaani kama kusema maji marefu alikuja kwa kanisa yangu. Mimi assume mimi Nganga ndio Pastor Muiru, alafu maji marefu amekuja kwa kanisa yangu. Unajua itakuwa maajabu kwa sababu nashindwa amekuja kuleta uchawi ama amekuja kuomba ukweli. Sasa swali ni hii, Orengo alienda State House, alienda kujoin hao wengine magavana wengine kama representative wa county ya Siaya, ama alikuwa anaenda ndio waelewane na Kasongo, na yule ambaye alisema hakuna chochote wanaweza share na Kasongo as a person, kwa sababu Kasongo mambo ya leadership ana na huyu mwingine anajua katiba na anajua leadership ile huenda, ama alikuwa anaenda ndio asije akawa impeached in Siaya County, ama amekuwa convinced by Baba, kwa sababu tunaelewa Baba is a con man na can convince anybody for the sake of kuwa na pesa, anaweza enda anywhere. Kama si wenyewe tumetoa 5.6 billion tukamsponsor, akituambia anaenda kusimama AUC na akatuambia yeye ameikuwa hata special envoy wa AU. Sasa tukakubali 5.6 billion ikapotelea hapo, na ujue hiyo ni pesa ya tani 5 na kilo 600. 5.6, gari ya tani 5 inabeba hiyo pesa peke yake ikiwa makaratasi, na tulitoa hiyo pesa ikaenda ikapotelea pale ikimumunya na wanaume. Sasa tukaonekana how stupid we are. Sasa hii ni maneno, juzi alikuwa amepeleka mambo mengine huko Homa Bay, akaenda akaleta watu wakaibiwa, simu zile zilipatikana ni 100, ikaweka pamoja ikiwa ametengenezwa na Baba. Tukaelewa Baba ni nani, tukaelewa kumbe Baba ni komanda wa maneno, ni yule ambaye alibaba na waisi 40. Kwa hivyo sasa tukasema it's okay, hiyo ni game tu, tumeiona mara ngapi? Kwa hivyo lazima tuwe macho. Okay, sasa wameenda huko, lakini maajabu ni kwamba wakati walikuwa wanaingia State House, chairperson wa UDA hakuruhusiwa kuingia. Mama Cecily Mbarire akaambiwa simama, hao wengine wakipita mpaka kina Orengo akapita, yeye huyo hakuingia, akaambiwa simama. Kwa nini? Hapana, you are not invited. Ni nini? Tumekuambia you are not invited na hatutaki story nyingi. Sasa hiyo ni maajabu ya leo. Hiyo nakwambia story ya leo. Pamoja na hiyo mambo yote ambayo yamefanyika, naye anatembea Ameenda kwa kamati. Mheshimiwa Natembeya ameenda kwa kamati ile ambaye ilikuwa inastahili kumchunguza. Chairman anaitwa Wafula Wakoli, anataka kumscreen vizuri kwa sababu alikuwa ameahidi mbosi wake ambaye ni baba wa Roma kwamba huyu jamaa atamfinya sana wakati ambaye atakuja kwa chairmanship wake, lakini ndio alielewa kwamba Natembeya is the father of Luhya community. Wakati alienda hapo alimwambia jambo la kwanza, mimi ni kiongozi wa Luhya na mimi sitaki mambo mengi, na ulisema kwamba ukikuja hapo utanisongesha mpaka kwa ukuta, lakini hakuna swali unaweza kuniuliza kama wewe ndio chairman na umesema, naangalia kwa screen vile ambao ulikuwa unatamka kwamba ukiwa kwa matanga kwamba utanisukuma bao kwa kona. Kwa hivyo sasa hakuna chochote ambaye anaweza kuniuliza, na ikawa hivyo. Kwa hivyo ilibidi sasa huyu bwana ajitwenge kando, kwa sababu ile mambo anajaribu kuongea haifai. Sasa wacha niguze tu siasa kidogo, alafu ndio niondokee. Mimi nilikuwa kufahamisha na kuelezea msimamo vile ambayo si Kenya tunaendelea. Nia yetu kamili tunataka change of the country, na main objective ya kuchagua leader ni aweze kutuongoza kwa njia inayofaa, si kutupatia hela. Hiyo story ambayo kwamba nimekuja hapo kuwapatia vitu ile ambayo naona kifanywa na huyu jamaa wa Soprano. Anasema mimi naenda kuwapatia pesa huko. Hiyo hapana. Hiyo sio ile kazi yako tulikupatia. Hiyo story, hiyo sauti ya kitandani hiyo. Kwa sababu hiyo sauti inakuanga kwa kitanda huko ndio na huko kwa kitanda, lakini huko kwa barabara hiyo hapana. Sasa ile kitu ambayo iliyoko, tumesema sisi tunataka kiongozi ambaye anajua anaongoza nini na kwa nini tumetoka kwa hii step tuna hiyo step na anatu update tumefika wapi. Na ndiposa katiba yetu tumesema kwamba sovereign power of the country belongs to the people. We are the people. Either tunaweza kuexercise direct or indirect. Tulikuambia kwamba hauongozi vizuri, uelewe kwamba hauongozi vizuri kwa sababu sisi ndio tunakuajiri, hajatuajiri. Yeye ndiye anastahili kutuambia boss, mnataka nifanye aje? Sio yeye tumuulize ati boss, tufanye aje? Yaani unataka ufanye kazi ya kulima kwangu na unielezee vile kutalimwa, hata baadaye tuweke mahindi. Kwani kwako? Yeye ndiye anastahili kutuuliza mnataka nifanye aje, tumuelezee. Lakini siku ya kutuambia hawa wengine, unaona hawa wengine, unasema hata hawa wamewaka chama na hiyo chama imekaa si inaenda kuongea agenda yao ni Ruto. Kwani ulikuwa unataka tuwe na agenda gani? Si agenda ni Ruto. Sasa kama sasa hivi the current agenda ni kutoa Ruto State House, hakuna ingine. Kwanza hiyo tumalizane naye ndio tukuje next agenda. Alafu A B. Hiyo hatuna mambo mengi tu. Kwa nini tunamtoa? Tunamtoa kwa sababu kitu ya kwanza hatuwezi kutufikisha mahali tunaweza kula. Story ni hadithi. Hadithi ya Kazungula. Oh, nimeweka barabara. Kama leo nilikuwa nimeona mambo mengine rafiki yangu akinionyesha, anasema ataweza barabara ambayo inatoka kutoka nini Kitui County, Kitui Town isonge mpaka Musombe na izunguke hivi mpaka Mtito wa Ndoa. Sasa akasema hiyo ni ya national. Hiyo ni story ya Julius Malombe, si ya Ruto. Na unasikia mtu kama Kindiki anasimama na ni profesa mzima, unashindwa huyu ni profesa mganga ama ni profesa ukweli? Kwa sababu ile mambo anaongea ni different na ile masomo ambayo amesomea. That's why tunasema tafadhali tujaribu kubadilika na tuweze kuona. Kwa wale ambao hawajaelewa, our main agenda ni kutoa Ruto. Hakuna kitu kingine. Kwanza atoke. Wale ambao anakuja kutuambia story ya Wamunyoro, si nani nani, hiyo story ya Wamunyoro ni story zingine ya OMB. Hiyo ni OMB. Ni ya kwanza utatoka aje? Either tuvunje hii Kenya yote tukikutoa ama utoke ikae vizuri. Mambo mangapi? Na hakuna njia nyingine. Kwa sababu kitu ya kwanza haiwezi kuwa kwamba umeingia ambao kumeingia kila mtu funguni. Sasa hii watoto hawezi kula. Angalia wanaume wote, na ukitaka kuamini, hawa wanaume wote wakitoka hapa hivi karibu almost 99.9% wanajiongelesha na vijana wadogo. Unaona mtu anaongea, unaweza dhania anaimba, ukimkaribia anaongea. Enda pale kwa hii nyumba ufundi house. Nitakuombea nafasi ukae hapo, kuna kioo. Uangalie wakitoka kikao. Maana kila mtu anafanya mdomo hivi.
Hiyo si mzuri. Na kwa sababu tumeona hiyo mambo, tukasema basi mzee haujui ni nini ambayo tunataka. Tunataka kitu ambaye na change. Nilisikia hapo jana bwana mwingine alituelezea vile amefanya analysis mambo ya economy ya Kenya, kwamba economy ya Kenya imepanda. Yes, I agree. Lakini kwa wale wasomi, na naomba hao Mheshimiwa Kiberenge na wale ambao wako hapa hivi na kina Mheshimiwa nani huyu Kusewa, wale ambao wamesomea economy, mnapoingia mjaribu kutufafanulia economy inapandanga aje, kwa sababu kitu ya kwanza tuna matatizo sana. Mnatuambia economy katika survey yenu imepanda na digit mpaka saa 10. Alafu sasa si wenyewe wakati ilikuwa chini 3 point something tulikuwa tunaweza kuafford chakula. Sasa hii imepanda mpaka imefika 6 plus 6 point something, hatuwezi afford chakula. Kama wakati ule ambaye economy yetu ilikuwa chini, tulikuwa tunaweza kwenda pale njia na ara, tunaweza kununulia chakula na unanunulia rafiki yako na ni 300 shillings. Tukaona ikakuja ikateremka kidogo, tukasonga tukakuja Kojuga, tukawa tunaweza kuafford chakula ya 150. Ikasonga kuteremka, tukasonga tukaanza kula chakula ya 80 bob. Saa hii tunakunywa lunch uji na mandazi ngapi? Alafu ndio naniambia economy sasa hii imepanda. Hao watu wa hesabu wametuelezea hivyo. Sasa ndio ningependa watufafanulie wakati watakayekuja, wajaribu watufafanulie ili tuweze kutoka, ili tuweze kuona kama tunaweza kusikiza story ya Kasongo, kwa sababu Kasongo ndio the problem of this country, the obstacle of this country ni nani? Na ndiposa nasema tuweze kujihadhari naye tuweze kutoka. Nikimaliza bwana chama, neno la Mungu aliyotuumba inasema hivi kwenye kitabu ya Korani. Leo wacha niwaambie ile ya Korani. Kwenye kitabu ya sura moja ambayo inaitwa Suratul Asr, Mwenyezi Mungu aliongea mwenyewe akasema, wal asri innal insana fi khusri ila ladhina amanu wa amilu salihat watawasau bil haqq watawasau bis sabr. Na hapa katika hii asri mwanadamu yuko katika hasara, atende haki na akatazana maovu. Sasa ni lazima nitende haki na tena nikataze watu kufanya nini? Kufanya maovu, ili tuende vizuri. Ndio hapo Daudi kwenye kitabu ya Psalms ya kwanza inasema kubarikiwa ni kwa mtu ambaye ashiriki hata kikao cha mtu wafanyao vibaya, watu wakao kwa kikao cha kufikiria mambo mabaya, watu wakanyangao watu, watu wauao watu, watu wanyang'anyao watu, watu waibiao watu, watu wasengenyao watu. Je, grupu ya Kasongo huua, ushiriki, unyang'anya, ukanyanga na ubukuza mpaka wanadhulumu watu. Je, ukikaa naye utaenda mbinguni? Kama unajua hivyo, ndiposa mimi nakwambia kama vile Biblia inasema kwenye kitabu ya Revelation ama Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 8 inasema, nimeona malaika mwingine watatu ambaye amevaa katikati ya mbingu akiwa na injili mpya, anasema tokeni, tokeni, imeanguka Babylon ile ambayo alikuwa anawanyanyasa na kuwakanyanga imeanguka. Je, muna habari kwamba Kenya Kwanza imeanguka? Kama hujatoka, ole wako, Mungu atakupa hekima uweze kutoka, la sivyo utaona shida hapa na siku ya kiyama jehanamu. Asante, Mungu awabariki.